Najua watakuja kumfaa mdogo wangu, ingawa hajui leo mimi natenda nini. Naumia kuona mdogo wangu anaibika, naumia kuona mdogo wangu anateseka. Ni kitu ambacho sikipendi, na ninampenda sana mdogo wangu, lakini hajui naumia kiasi gani. Asante.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Magomeni, mtaa wa Kondoa, kwenye kituo cha kulelea watoto yatima Tanzania almaarufu kama TUYATA. Tumefika hapa mara baada ya kupata taarifa ya tukio lililotokea jana, sintofahamu kati ya mtoto mwenye umri wa miaka 9 ambaye anadaiwa kukimbilia kwenye hiki kituo kwa madai ya kwamba anapitia mazingira magumu kwa mama yake mzazi. Mara baada ya mtoto huyo kukimbilia hapa, mama mzazi alikuja kufanya vurugu akidai mtoto wake. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kiongozi mkurugenzi wa kituo hiki cha TUYATA, lakini pia kuona kupata nafasi ya kuzungumza na mtoto. Tukiwiwa tunatamani kuzungumza na mama mzazi ili kuweza kufahamu nini kinachoendelea ndani ya tukio hili. Mimi ni Aisha Huseni, nyuma ya kamera Simon.
Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Fauzia Jabir Katundu, ni muasisi wa taasisi ya Tulee Yatima Tanzania inayojulikana kwa jina la TUYATA.
Tuna jambo gani? Maana tumepata taarifa kulitokea vurugu jana hapa. Tumefika kwa sababu si eneo ambalo linatarajiwa sana kutokea mambo kama hayo. Je, kitu gani ambacho kilitokea?
Ni kweli hii eneo haijawahi kutokea, lakini huwa yanatokea haya mara kwa mara, lakini inakuwa labda kwa ndani, lakini au labda jioni, lakini kwa jana ni kwa mara ya kwanza tulimpata mama ambaye mtoto wake anahudumiwa na hii taasisi. Huyo mama alikuja na kufanya fujo, lakini kabla ya hapo ni mtoto alitoroka kwake.
Mtoto ana umri gani?
Mtoto ana miaka 9.
Ilikuwaje?
Huyo mtoto anaishi na mamake mkubwa ambaye ndo alikuja kumuombea kwangu mimi kwa msaada, na msaada ambao mimi niliutoa kumtafutia sehemu ya kusoma, na pia huwa namsaidia vifaa tu vya shule, mambo madogo madogo, kwa sababu kwa uwezo wa chakula wao wenyewe walikuwa wanao, ila kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo mtoto huyo anasoma Kinondoni, lakini bahati mbaya nikapigiwa simu nikiwa niko shamba na mama yake huyo mkubwa, akanambia Adil yuko huko. Nikamwambia mimi siwezi kufahamu kwa sababu mimi nimetoka muda mrefu. Kwa hiyo niliporudi nikamkuta. Nilipomkuta nikamwambia, wewe mbona unatafutwa? Akasema yeye, mimi nimetoroka. Umetorokea wapi? Akasema nimetoka kwa mama. Basi nikabidi nimpigie simu mamake mkubwa, nikamwambia Adil kweli yupo? Amesema ametoroka. Basi mamake mkubwa akaja. Alipokuja akanambia kuwa, akamuuliza, wewe mbona umetoroka? Umempa wasiwasi mama yako na amenishtaki mimi polisi. Nikamwambia naombeni namba ya polisi, wakanipa. Lakini baadaye tukamuoji mtoto, tukamwambia mbona mamako anasema umeiba 30,000? Akasema mimi sikuiba, mimi nimechukua 10,000. Nilivyoona mambo siyaelewi ya mama yangu, na nijaribu mama mkubwa kumwambia, akanambia atazungumza na mimi. Sasa mimi nilikuwa napilika hizi na mpaka leo napilika hizi za kwa ajili ya watoto kwenye masuala ya uniform. Hakuwahi kunizungumza, ila aliniambia tu kuna tatizo kwa mtoto Adil, tujue utamsaidiaje na mama yake. Na sasa hivi likizo yupo kwa mama yake. Kwa hiyo nilivyopata zile taarifa nikaona sasa siwezi kulala naye bila kutoa taarifa. Nikampigia simu polisi, hakuwahi kunipokelea. Nikampigia simu mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa na nikamfahamisha kuna mtoto anaitwa Adil nalala naye hapa mpaka kesho tutajua tunafanyaje. Ametoroka kwa mama yake kwa madai kuwa hamuelewi mama yake. Kwa hiyo hataki kuishi na huyo mama yake mzazi, anataka kurudi kwa mama yake mkubwa, na kama vikishindikana basi bora yeye aende apelekwe boarding au alelewe na mtu mwingine.
Basi mimi nikaona tusubirie kesho. Sikuweza kumuoji mazungumzo mengi ambayo baadaye ndo nikaja kugundua vitu vingi anavyofanyiwa mtoto. Kwa hiyo asubuhi tulivyoamka nikaanza kupiga simu tena polisi. Ile polisi ambayo yule mama alienda kuripoti, ambayo Ilala. Kwa sababu na maisha ambayo walikuwa wanaishi hadi kipindi hiki cha likizo walikuwa nakaa Ilala. Sijafahamu Ilala gani, lakini wanasema ni Ilala. Kwa hiyo na polisi alipoenda kuripoti ni Ilala. Nikampigia yule askari, nikamfahamisha, nikamwambia mtoto msimtafute, amekimbilia kwangu, mimi ni taasisi na huyu mtoto mimi namfahamu huu mwaka wa 4. Kwa hiyo amenihadithia vitu vyake, lakini sikutaka nivisikilize vingi isipokuwa atakapo nataka tuje huko ili muelewane, lakini mtoto madai yake hataki kurudi kwa mama yake mzazi, anataka kuishi na mama yake mkubwa. Akanambia sawa, hata mimi pia mama mtu nimemwona na mazungumzo mengi, kwa hiyo bora basi mje kesho. Kesho saa ngapi? Kesho saa 4. Kwa hiyo ina maana ni leo hii ilikuwa ndo twende tukaonane na sasa, na tushaelewana na askari mara na nimekaa na Adil, sikuweza tena kumweka ndani kwa sababu alikuwa anambua, anasema mimi siwezi kukaa kutoka nje na namuogopa mama. Nikamwambia mimi nisharipoti, kama wewe wasikutafute tena, basi wewe upo hapa, wewe kuwa na amani. Nikamwacha nje na wenzio wanacheza. Ghafla tu nikamwona mtoto amekimbia mbio, amenivamia na ananiambia, anti, naomba niokoe, mamangu ameshakuja na lazima atanichukua. Kwa hiyo naomba niokoe mimi na mimi siwezi kuishi na mama. Nilivyoona ile hali nguvu zilinishia kwa sababu nilishtuka. Sikuwa na fikra kama akija anakuja kwa staili hiyo. Nilijua atakuja tu kiustaarabu, tutaongea, nitamwambia kama kesho tukutane polisi. Yaani sikutegemea kuwa anaweza akaja kwa fujo. Lakini mwisho wa siku akaanza kupiga milango. Yule mtoto sasa mimi nilivyomwona vile na mama mtu anakuja kwa kutukana, nikamwambia ingia chumbani. Nikamkimbiza chumbani, akafunga mlango. Na mimi nilikuwa na watoto tunakatakata yani vitambaa vya uniform, nikamwambia haya wanangu fungeni mlango. Wakafunga, ikabaki yeye yule yuko nje. Ametukana sana, matusi yote unayojua, na huku akiwa anapiga milango na kusema mambo machafu, lakini hakuna mtu alomjibu. Bahati nzuri taasisi, kwa sababu ni kipindi cha masuala haya ya watu kwenda shule likizo, tuna watoto ambao wanasubiria kupewa huduma, achilia mbali ya huduma, na kwa hiyo tuko nao watu karibu, na hapo pembeni na watoto ambao walikuwa wanaishi hapa, walisoma hapa zamani, washakuwa wakubwa, wengine wapo kama wanaendesha mabodaboda. Kwa hiyo wale wote ndio wakaweza kunisaidia mimi kuja kumtoa yule mama kwenye zile ghasia, wakampeleka ofisini, wakamuuliza kwa nini umekuja wewe unafanya fujo, unapiga, anataka kuvunja vioo, yaani kama mtu ambaye ana hitilafu ya akili. Na sikuweza kumjibu kwa sababu nimeona ni mtu ambaye kama ana hitilafu ya akili haswa. Na basi baadaye ikabidi yule mwanangu mwingine anaitwa Kam, na yeye ana taasisi yake Natalia, huwa tunasaidiana kwenye masuala ya watoto. Akasema huyu mtoto inaelekea kama ana vingi kwenye kifua. Akamchukua mwenyewe peke yake, akamuoji. Alipomuoji akasema mimi siwezi kurudi kwa mama. Nikaona mpaka hapo anavyoelezea mtoto ni kishakuwa ni uhatarishi. Na mimi nazungumzia sana, natetea sana hawa watoto mpaka nimeweka wito wa kuwaokoa mtoto kabla ya madhara. Haya ni madhara ambayo baadaye yatatokea kwa mtoto, kwa sababu wale watoto wa kiume wanaokaa mle wanaweza wakamfanyia jambo lolote wale watoto. Sizungumzii huyu mtoto huyu tu ambaye kakutana na hilo jambo, na azungumzie hata watoto wenziwe ambao yeye anakuwa kama mlinzi wa watoto. Anadai usiku anatoka yule mama, anamwachia yeye awalee wadogo zake, na anarudi usiku akiwa ameshakunywa pombe, amelewa. Kwa hiyo hicho pia ndo kilikuwa kinamkera yule mtoto, na akirudi anawapiga. Anasema kama mimi ananipiga kwa nini umelala, umepitiwa, mtoto analia hujambembeleza. Kwa hiyo anasema mimi naishi kama mtumwa, kwa hiyo mimi sitoweza kurudi kwa mama. Kwa hiyo naombeni mnisaidie. Akazungumza vingi, anasema alimchukua kuna kipindi hicho cha likizo akampeleka kwa mganga, Akavalishwa sijui nguo za nyeusi. Yani anasema kuna vitu vingi mama ananifanyia, yani sijawahi kuviona kwa huyu mama mkubwa ambaye amenilea. Kwa hiyo siwezi kuishi na yeye.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatma ya mtoto ikoje? Mmeshakwenda polisi au ndo mnataka kuelekea?
Kwa muda huu ndo tunataka kujiandaa tuende kwa polisi, lakini pia tukishaenda polisi tutazungumzia swala hilo la kusema yani lazima sheria ifate mkondo. Mtoto kashasema yeye hataki, na uwezekano pia wa kuwa mimi nimuombee sehemu sahihi pia ipo. Kwa hiyo nahisi swala pia litaingiliwa na maafisa ustawi, ila maombi kwa watu wote ambao wanaonisikiliza, swala la kusema kuwa huyo ni mama yake, lazima ndo mama yake, sasa afanyeje, ndo aishi naye? Hapana. Hapo ndipo tunapowakosa watoto. Watoto wengi wana mimi ambao wamepitia kwangu, ninavyofahamu mimi kwa muda na experience ya watoto. Watoto wengi wanaoharibikiwa ni wale ambao wanaolazimishwa kukaa sehemu ambayo ya kwao lakini haiko sahihi. Kwa mama yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia tushirikiane na maafisa ustawi kwa kitu kama hicho, kuwa ndio ni mama yake, ataendelea kuwa mama yake, lakini hana ulazima wa kusema aendelee kuishi na yeye, hata kama yule mama mkubwa anaonekana yeye hafai, japokuwa amemchukua mama mkubwa, maelezo yake amemchukua yule mtoto toka ana mwezi mmoja, na alipojifungua akakaa naye akamrushia huyo mtoto, akamwachia akiwa na mwezi mmoja. Huyo huyo mama mkubwa ambaye sasa hivi anaonekana mbaya, na ndio huyo huyo mama mkubwa ambaye alomlea huyo mtoto. Kwa hiyo mtoto ana mapenzi na mama mkubwa, japokuwa mama mkubwa alikuwa anajaribu kurudisha mahusiano baina ya mama na mtoto. Ndio maana likizo na muache. Na kuna likizo moja alifeli mtoto. Mtoto ana akili nzuri sana. Maana hata kwenye ufaulu wake mimi ndo mtu kwenye interview mimi ndo nilimpeleka na akapata maksi kubwa, ndo maana akachaguliwa kwenye ile shule. Lakini kuna kipindi alimchukua kana naye Zanzibar, akampitiliza ule muda wa kurudishwa likizo. Mwisho wa siku ule mtoto akaja akafeli, afu akaja akampiga kwa nini amefeli. Na lakini hivyo vitu anasema anafanyiwa na mama yake mzazi. Huyu mama mkubwa amfanyii hivyo vitu. Kwa hiyo mtoto mwenyewe anajielezea. Mtoto mwenyewe anajielezea, japokuwa ni mdogo, anachukua hili na hili, lakini yale yote ambayo yeye anayaona sio rafiki kwake anaelezea.
Mimi naitwa
Taarifa ya mtoto mdogo wako kukimbilia hapa, wewe unaifahamu vipi taarifa?
Mimi kwa kweli mamake alivyonipigia simu nilipata mshtuko. Na nilijaribu kutafuta kwa nyumba za rafiki zangu wote, lakini wakaniambia hawajui mtoto alipo, hajafika kwao. Baada ya hapo nikampigia mamake simu mzazi. Mimi ni mama mkubwa mlezi ambaye ndio alikuwa anamlea mtoto wake, mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa. Mamake alivyonipigia simu akaniambia nafahamu mtoto wangu yuko kwako, akamsema kuwa ameiba. Lakini mimi kwenye kuhangaika nikaja hadi hapa kituo cha Shiwata Tuwata, nikamuuliza Fau yupo? Nikamwambia Fau hayupo, ameenda shamba Mkuranga. Jamani, mwanangu Nahiri hajafika hapa. Tukaambiwa, wakaniambia mtoto hatujamuona. Mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka usiku minamo kama ya saa 4 nikapigiwa simu kwa mtoto alifika hapa, lakini uliambiwa hayupo mpaka mimi nifike, kwa sababu alisema anamtaka Auntie Fau amsaidie kuwa mama yake anamtesa na hataki kukaa na mama yake. Kwa kweli mimi nilishtuka na pressure ikanishuka. Na nikajaribu kumpigia simu yule polisi, kwa sababu mamake alienda polisi kunishtaki mimi ndio nimemficha mtoto wake. Lakini mimi nilimjulisha mamake na message kuwa mtoto kwangu hajafika na mimi siwezi kumficha mtoto. Na ulimtaka mtoto wako nilikupa. Na hajawahi kutoroka hapo kwangu wala hajawahi kuiba. Iweje leo unaniambia ameiba? Unaniambia mimi 30,000, unamwambia mama mdogo 40,000 za maziwa. Mimi unaniambia ni hela za dadako Husna. Lakini siwezi kuelewa ukweli wako uko wapi, lakini na imani huyu mtoto itakuwa kama akachukua pesa kumsaidia nauli. Naomba mtoto mwache hapa, mimi ndo nitaongea na mapolisi na ndo nitaongea na vyombo vya habari na serikali tuweze kumsaidia mtoto. Nikamwambia basi nitashukuru mtoto akiweza kupata msaada, kwa sababu mtoto huyu ni darasa la 4. Na darasa la 4 halitaki mtingishiko. Kwa kweli nilipokuja hapa kamuita Nairi, njoo, kwa nini umetoroka kwa mama? Yule ni mamako. Akasema atabaki kwa mamangu na wewe utabaki kwa mamangu. Lakini mimi kule sitosoma, ulinipa pesa yangu 5,000 ya mwaka mpya.
Anti Husna alifungua simu na kuiona, kumwambia na nyuma ya simu kuna 5,000. Kumuuliza mtoto akajibu ni ya kwangu, nimepewa na mama Asina. Wakaichukua ile pesa kwa msemo wa mtoto akaitumia. Siku ya pili ya tatu nilipoenda, mtoto hajapiga mswaki, alisahau mswaki nyumbani, hakumnunulia. Mimi nikampa hela mtoto, akaniambia, "Ha, Dasina umempa mtoto hela mbona sijakuona?" Nikamwambia nimempa, tenda kununua mswaki. Kweli nilivyoondoka mimi kwa nyuma akaichukua ile pesa na kununua vocha, mtoto asimnunulie mswaki. Sasa hivi ni vitu gani? Mtu anawezaje kumfanyia mtoto wake hivi? Sawa. Tukakaa, nikampigia simu tarehe 4 kwamba kuna kikao, watoto wanapewa vitu ambao wazazi wao wasiojiweza na yatima. Kwa hiyo naomba uhudhurie na huyo mtoto uje naye. Kweli akanisikiliza, akaja naye. Alivyokuja naye nikamrudishia nauli yake alikuja nayo, nikampa na nauli ya kurudia. Aliniambia nauli alikuja nayo ni 3,000 pikipiki, nikampa na 1,000 ya kurudia daladala kwa sababu sikuwa vizuri kipesa. Basi yeye akaondoka. Mtoto ikabidi abaki, alisema viatu havione, kwa sababu siwezi kuondoka naye Bea. Baki naye mpaka kesho atakapopata vitu vingine nitakuja kumchukua. Nikamwambia sawa. Asubuhi mimi kawa pressure imenishuka kwa maneno baadhi pia mtoto alionihadisia, sikufurahi nayo, lakini nikasema kwa vile ni mama yake ngoja nijikaze tu, vile mimi na mapenzi mama wa kulea. Umeona? Nimekaa ikifika muda kabidi tuje huku kwa Antifau. Mnamo kama saa 5 tukaja huku. Mpaka saa 9 au 8 mama yake alinipigia simu. Nikamwambia njoo mchukue mtoto wako, mimi nataka kwenda Manzese kununua vitu vya na yatima wengine wa pembeni. Vitu vya watoto wangu hao ajili ya kwenda kusoma wengine. Kwa hiyo utampitia hapa na muacha. Amesema nitampitia, tutatoka twende wapi? Bichi. Jangwani bichi. Nikamwambia sawa, mpitie, mtoto yuko hapa. Kwa makini barabarani sawa. Kweli akampitia mwanae hapa. Lakini cha kushangaza nilipokuja ongea na mtoto, wallahi ladhimu mtoto akaniambia mama, hatujaenda Jangwani. Tumeenda kwa mganga na nilivuliwa nguo nikavishwa kitambara, nilikalishwa kwenye kibao. Huyo mganga nani? Akanambia rafiki yake Anti Husna ndio mwenye huyo mganga. Kwa maana hiyo hapo inavyoonyesha huyu Nairat anamsikiliza dada yake na anampotosha kwenye kizazi chake. Ndipo nilipoona nikubali kurusha kwenye vyombo, mtoto huyu serikali imsaidie aweze kusoma.
Na ni mdogo wako kabisa?
Ni mdogo wangu mama mmoja. Ni mdogo wangu mama mmoja.
Nasikia ana mtoto mwingine, sasa huyu anamlea.
Kwa kweli sijui, kwa sababu mtoto anasema mama yake anabeti kwenye simu. Mtoto ana miezi 3. Kwa hiyo sifahamu naye anamlea vipi. Watoto wawili amewacha kwa bibi yao Zanzibar. Nilimwambia waache, ukisha fight maisha.
Mama yenu mzazi?
Hapana, mama mkwe wake.
Kwa hiyo mama yenu yupo?
Mama yetu alifariki na Nairat aliachwa mdogo. Tulimlea mimi na mdogo wangu anaitwa Salma, yuko Kigamboni.
Sasa labda mmewahi kujaribu kukaa kifamilia kuzungumza naye?
Kwa kweli familia inajua kwamba nani mgonjwa, hatuwezi kukaa naye kikao akatuelewa. Haelewi mtu wala hasamini mtu. Anapokuwa na shida ndo anajirudi, akimaliza shida yake basi. Na kwa vile tunamchukulia sababu ni mgonjwa. Mpaka jana usiku mamangu mdogo alinipigia simu. Akanambia wewe ni mkubwa, naomba tukae kikao, ndugu zako wanataka kukaa kikao kuomba msamaha. Nikamwambia hapana. Msamaha nyinyi mnaotaka, mnasema mtoto nimrudishe kwa mamake. Kwa mambo alopitia siwezi kumrudisha. Maana dawa zina mazuri zina mabaya. Aweza akamtia mtoto utaira. Wangapi wamefanya hivyo? Mwisho wa siku mtoto anakuwa taira. Kwa nikamwambia serikali itafuata mkondo wake, itajua mtoto huyu akae boarding au akae kwenye kituo gani. Hata kwangu mimi sitokaa naye kwa sababu atakuja kumuiba. Kwa hiyo itakuwa bado mtoto yuko kwenye maisha magumu. Kwa sababu siku anaingia hapa kutoka Zanzibar, hana hata mwezi. Alipiga simu kwa mama mkwe wake akamwambia amepigiwa simu mwanawe amekufa. Yule wa miezi 3 alishamuua ikiwa mtoto yuko hai. Nilipomuuliza kwa nini umesema hivyo, akasema na sababu zangu. Mimi mama mkwe wake alivyonipigia simu nikamwambia mimi sijui, sijaongea nao. Na mume wake alinipigia simu nikamwambia kwa kweli sijui, sijaongea nao, na niliwapigia simu hawakupokea. Ndivyo nilivyowajibu wale upande wa mkwe.
Na huyo mume ni wa ndoa kabisa?
Ni mume wake wa ndoa, na mimi ndio nilienda kumwozesha. Tulienda mimi na dadake Husna kuozesha huko Zanzibar.
Wanaishi wote?
Walikuwa wakiishi wote, sasa hivi ameachwa. Huyu Mohamed anakuruhusu uchukue watoto wako wote ukae nao. Utafanya kazi gani? Watoto watakaa na nani? Kwa nini usikae na hao wawili? Kuna pesa mimi nikiipata, nikakupangia chumba karibu na shule, mtoto akaa anaenda anarudi. Nikajua tutapambana vipi kukusaidia. Lakini cha ajabu mtoto yule hakukubali maneno yangu, akaenda akamwambia dadake.
Kwa anataka anipangie chumba, alafu ananiambia kuna siku atakuja mchukua huyu na huyu mtoto mdogo ili ende akamroge na huyu. Kwa hiyo akaanza kunitangazia uchawi na maneno mazito machafu, na rekodi zake ninazo. Aliunga grupu la kifamilia na kunitusi matusi makubwa sana ambayo kufikia sasa mpaka jana mimi nilikuwa hospitali. Asante.
Wito wako kwa jamii na kutizama serikali, unatamani nini kifanyike kwa mtoto huyu na hata huyo mwingine mdogo ambaye yuko naye?
Kwa kweli kama inawezekana kiserikali, naomba binti huyu apokonywe hata yule mtoto mdogo. Serikali wasaidie hawa watoto wapate maisha mazuri. Baadaye najua watakuja kumfaa mdogo wangu, ingawa hajui leo mimi natenda nini. Naumia kuona mdogo wangu anaibika. Naumia kuona mdogo wangu anateseka. Ni kitu ambacho sikipendi, na ninampenda sana mdogo wangu, lakini hajui naumia kiasi gani. Asante.
Kwa sasa hivi ndo mnajiandaa kuelekea polisi ambako kafungua mashtaka ya wewe kumtorosha mtoto wake.
Ndio, tunaelekea polisi kwenda kueleza ukweli kwamba mimi sio nilomtorosha mtoto.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Magomeni Kondoa katika kituo cha watoto yatima Tuyata. Bado tuko katika sakata la mtoto la mama anayedaiwa kuja kufanya vurugu hapa kumdai mtoto wake, huku mtoto akikataa kurudi kwa mama yake kwa madai ya kwamba mazingira anayoishi kule si rafiki. Tunaye mtoto hapa. Jambo?
Sijambo.
Unasoma darasa la ngapi?
Mwaka ula 4.
Mwaka ula 4. Mwaka jana kwenye ripoti umekuwa mtu wangapi kaka?
Wa 8.
Mashaallah. Nini kimetokea mpaka ukatoroka nyumbani?
Ananitesa.
Nani anakutesa mwanangu?
Mama.
Anakufanya nini?
Anatoka usiku ananiachia watoto, akirudi anakuwa amelewa, anaanza kutupiga.
Anawapiga tu bila sababu usiku?
Ndio.
Anakufanyia nini kitu kingine?
Na
kwani kabla ya hapo ulikuwa ukiishi wapi?
Kwa mamangu mkubwa. Alinichukua tangu nilipokuwa na mwezi mmoja hadi sasa mama ndo nataka nichukue, mimi sitaki.
Na tofauti na mama humo ndani mnaishi na nani mtu mwingine?
Mimi, mama, mimi, mamangu mkubwa, kaka zangu na dada zangu.
Yaani kwa mama yako ulivyoenda ulikuwa unakaa na nani ukitoka kwa mama mkubwa?
Mimi, yeye, mdogo wangu mdogo, mtoto shangazi na shangazi yangu. Alafu usiku akitoka anachamia watoto, anataka ongeze na watoto wake wengine wawili.
Na wewe shangazi anaendaga wapi?
Kazini kwake.
Halali hapo nyumbani?
Kulala mara moja moja.
Kitu gani kingine ambacho kigumu mama anakufanyia kibaya ukasema siwezi kurudi?
Nikiamka asubuhi ananiambia niogeshe watoto na nioshe vyombo.
Na vitu vingine labda kuna mtu anakufanyia ukatili wowote ukiwa kwa mama huko, labda vitu vichafu anakufanyia ndio maana hutaki kukaa?
Anavuta bangi.
Nani?
Mama. Anacheza kamari. Alafu na kipindi anipeleka kwa mganga.
Alikupeleka wewe kwa mganga?
Ndio.
Alikwambia akufanyie nini?
Alikuwa anataka nimsahau mama Yasina.
Mama Yasina ndo nani?
Mamangu mkubwa.
Alikupeleka kwa mganga ufanyiwe dawa umsahau mama mkubwa?
Ndio. Na akanipeleka nikavalisha kitambaa cheusi, nikaanza kuogeshwa, akaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu.
Wewe ukaogeshwa dawa na kitambaa cheusi?
Ndio.
Alafu nani anaongea maneno ya ajabu?
Kuna mbaba hivi anaanza kuongea sijui nini, huko ananimwagia maji.
Unajua lakini namna ya kujilinda kama kaka, kama mtoto wa kiume, si unajua kujilinda?
Ndio.
Unajua ile anasema Mheshimiwa Waziri don't touch hapa kwangu?
Ndio.
Jilinda, mtu yote akitakiwa kufanyia ukatili unatoa taarifa, si ndio?
Ndio.
Na mazingira anayokaa mama ni mazingira nyumba tu kama hivi ambayo mnakaa wenyewe au kuna watu wanaingia na kutoka wengi?
Ndio.
Wanakuja kina nani?
Kuna wanaume wanakujaga. Saa nyingine mashoga zake wanakujaga. Ndio.
Wanaume wakija lakini hawalali, wanaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mama amekufuata, anasema wewe ni mtoto wake, anataka ukae na wewe na anaweza kukuhudumia. Wewe unasemaje?
Mimi sitaki.
Akikung'ang'ania?
Mimi sitaki, nataka nikae boarding.
Na mama anasema ulivyoondoka nyumbani uliiba pesa.
Sikuiba pesa, kila hela zangu zikitumwa anazila. Ilifika kwenye 40,000, kwenye 40,000 mimi nikachukua 10,000 ambayo nifanyie nauli kuja huku. Anasema nimeiba, sio kweli.
Na huku ulivyotoroka nyumbani ulitumia usafiri gani kufika hapa?
Pikipiki.
Ulimuelezaje?
Naambia nanili una mteja, akaniambia hapana, naomba nipeleke Magomeni, ndo kanileta mpaka hapa.
Alikuuliza Magomeni gani au hapo unapafahamu, ulimuelekeza?
Ndio, nilimwelekeza.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.